Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Innama harrama alaykumul maytata wad-dama wa lahmal khinziri wama uhilla bihi lighayri llah faman itturra ghayra baghin wala 'adin fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vitu vizuri tulivyokuruzukuni. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, mkesha tumia hizo neema za Allah mshukuruni. Kama kweli mna lengo la kumwabudu Allah, basi tumieni neema zake halafu mumshukuru. Innama harrama alaykumul maitata waddama wa lahmal khinziri, si chinginecho alichokuharamishieni. Amekuharamishieni kula nyamafu na amekuharamishieni kutumia damu kama chakula na amekuharamishieni kula nyama ya nguruwe. Na vilivyoharamishwa huwa ni kwa sababu havina faida, vina madhara kwenu. Famani turra, lakini hata hivyo vyenye madhara, atakayetenzwa nguvu na njaa, ghaira baghin, hajakusudia kufanya maasi kwamba nitakula itakuwa nini, wala adin, au kuvunja sheria akaonyesha uadui kwa Mola wake, fala ithma alaihi, hata kuwa na dhambi akitumia hivyo vilivyoharamishwa. Yani dharura inahalalisha vilivyoharamika. Kwa dharura unaweza ukatumia hata hivyo vilivyoharamishwa. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa rehema. Tulisoma aya zilizopita kwamba Allah amehutubia watu wote, amesema na viumbe wake wote wachague katika vyakula au riziki wale vya halali na vilivyokuwa vizuri, na wasiendekeze ushawishi wa shaitani, kwa sababu shaitani kwao ni adui wa wazi. Shaitani anawaamrisha watu wafanye maovu na machafu, na pia watumie midomo yao kusema maneno kwenye dini ambayo hawana elimu nayo. Alafu wakasema watu makafiri ambao wanafahamu wanachoambiwa, lakini wana maamuzi yao wenyewe, wanasema tumefahamu na hatutaki. Hawa kusema nao kuwapa mawaidha ni sawa sawa na kusema na kiumbe kisichosikia, kama unasema na mnyama. Kwa sababu wanayo masikio hawayatumii kusikilizia haki, wako kama viziwi. Wanayo midomo hawaitumii midomo kuongea haki, wako kama mabubu. Na wana macho lakini hawayatumii macho kuonea haki, kwa hiyo wako kama vipofu. Fahum la yaqilun, hawa watu hawatumii akili zao vizuri. Leo anatoa maelezo kwa waumini kwa sababu ndio wanaoyafanyia kazi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni miongoni mwa vitu vizuri tulivyokuruzukuni. Mkeshakula washkuru lillahi, Mumshukuru Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, kama kweli mpo duniani kwa lengo la kumwabudu yeye, basi tumieni neema zake alafu muonyeshe shukurani. Amesimulia sahaba Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasomea siku moja Waislamu, aliwatolea mawaidha, na katika mawaidha yake akawaambia, ayuha nnasu, enyi watu, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri na anapenda vitu vizuri, hakubali miongoni mwa kazi zenu, amali zenu, sio kuwa anachukua tu kila mnachomfanyia. Amali zenu pia huwa anachuja, anachukua zile nzuri. Inna Allaha tayyibun, Allah ni mzuri, yeye mwenyewe ni mzuri. Na katika kazi zenu au amali zenu, la yakbalu, hakubali kila mnachofanya, illa tayyiba, isipokuwa huchagua kizuri kwenye kazi zenu, sema hichi kinafaa, hichi kimeenda shule, kimenyooka. Kwa hiyo hata amali za waja anachagua anazoridhika nazo nzuri. Wa inna Allaha ta'ala, akaendelea kwenye maneno yake Mtume akasema, na hakika Allah mtukufu amara almu'minina bima amara bihi almursalin, Allah amewaamrisha waumini amri zile zile alizowaamrisha mitume. Kwa hiyo ukasema jambo hilo hilo mtume ndo anaweza, mimi sijatolewa nyongo, mtume katolewa nyongo, hakuna. Allah amewapa agizo waumini, agizo ambalo hilo hilo kawaagiza mitume. Akanukuu aya mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza akanukuu aya nambari 51 ya Suratul Mu'minun inayosema ya ayyuhar rusulu, kwamba hilo ndo agizo alilowapa mitume, ni addressed speech, maneno yenye anwani. Ya ayyuhar rusulu, enyi mitume, kulu minat tayyibati wa amalu saliha, katika vyakula kuleni vilivyokuwa vizuri, mkishajenga siha na afya za miili yenu muonyeshe shukurani kwa Allah. Maana ukila ukishiba, basi hata ukaamua upige rakaa 11 za tahajjudi, ukiamua usome juzuu 3 kwenye rakaa zako 11 za tahajjudi, mwili unakubali kwa sababu umeujenga vizuri. Kula chakula kizuri chenye afya, kiasi ya haja, bila ya fujo, upate nguvu na siha, kiwiliwili chako ukitumie kufanya ibada. Sasa umekula riziki ya Allah, halafu onyesha shukurani kwa kuutumia mwili uliostawi kwa riziki ya Allah, ufanye ibada, utake radhi za Allah. Kwa hiyo Allah aliwaamrisha mitume kwa maneno hayo, kwa kuwaainisha hasa, ya ayuha rusulu, enyi mitume. Ina maana mitume wote kawaagiza hivyo. Kulu mina tayyibati, kuleni katika vyakula vizuri vizuri vinavyopatikana ardhini hapa. Mkishapata afya, wa amalu saliha, mujitume kufanya amali njema. Inni bima taamaluna alim, mimi ninajua mnayoyafanya. Kwa hiyo muwe makini, kwa sababu mambo yenu ninayafahamu. Fanyeni vizuri. Ingekuwa aya ndo hiyo tu, watu wangesema hili wameagizwa mitume bwana, ndo wale vizuri. Sisi bwana hatujawekewa mipaka, chochote kinachopita mbele yenu kuleni, kama walivyoambiwa Paulo alivyowaambia watu. Paulo ameambia watu, katika vyakula msiulize ulize, chochote kiwekwacho mbele yenu kuleni, na nguruwe kuleni. Wakati huku huyo Yesu kakataza nyama ya nguruwe, yeye ndo kaja kuwahalalishia watu. Sasa kuna restriction, kuna mipaka katika neema alizotoa Allah. Kakupa kitu akakuwekea na mipaka.
Fanya hichi, fanya hivi na usifanye hivi, hiki mpaka hapa, usipindukie mpaka. Muumini ndo anaishi hivyo. Kwa hiyo usije ukasema hili wameagizwa mitume tu, akanukuu aya nyingine mtume, ndo hii hapa tunayoisoma ya 172. Ya ayyuhalladhina amanu. Yani narudia tena hadithi. Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri na hakubali katika kazi zenu isipokuwa nzuri nzuri tu. Ukifanya kazi mbaya anaikataa. Wa inna Allaha ta'ala, na hakika ya Allah mtukufu, amara almu'minina bima amara bihi almursalin, amewaamrisha waumini yale yale aliyowaamrisha mitume wake. Faqala ta'ala, basi amesema Allah mtukufu, ya ayuha rusulu, enyi mitume. Mitume wamehutubiwa hivyo, ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu minat tayyibati wa amalu saliha, kuleni katika vyakula vizuri na mushibe mpate afya, mufanye amali njema, amali nzuri pia. Inni bima ta'maluna alimun, mimi ninajua mnayoyafanya. Kwa hiyo msinidanganye, msifikiri sifahamu, fanyeni vizuri. Waqala ta'ala, Allah huyo huyo pia amesema kama hilo kawaambia mitume, ili jengine anawaambia waumini wa kawaida, mie na wewe. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, vyakula viko vingi, lakini kuleni vile vilivyo vizuri katika riziki nilizokupeni. Chagueni kula chakula kizuri, chakula bora chenye manufaa. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vyakula vizuri vizuri nilivyowaruzuku. Washkuru lillahi, mkeshakula mkashiba mkawa na afya, onyesheni shukurani kwa Allah, mshukuruni Allah. In kuntum iyyahu ta'budun, kama kweli mko kwenye lile lengo mliloletewa duniani, kama mna dhamira ya kumwabudu Allah, basi ili ibada zenu azitake, kuleni vyakula vizuri. Na ukila ovyo ovyo tu vyakula sio vizuri, si halali, vya haramu, Allah hazikubali ibada zako, na wewe utakuwa si mtu mwenye shukurani, unakufuru. Kwa hiyo chagua chakula, ule chakula bora kizuri cha halali, halalan tayyiba, kama tulivyosoma kwenye aya ya 169 hapo juu. Thumma dhakara rajulan, aliposoma Mtume mpaka hapo, alafu akamtaja mtu ash'atha aghbara, alimtaja mtu, dhakara rajula, amemtaja mtu ash'atha aghbara, yani manywele yake matimtimu, hana nafasi ya kuchana nywele au kutrimu akazipunguza. Aghbara, yani ana nongo, hana nafasi ya kuoga wala kufua nguo. Muumini huyu mtu wa ibada, lakini yutilu safara, ana business trips nyingi, anarefusha safari kutafuta riziki za Allah kwa njia ya biashara. Kamtaja mtu baada ya kusema mitume wameamrishwa wale vyakula bora, vyakula vyema, alafu wafanye ibada, na waumini wameamrishwa wale vyakula vizuri, alafu wafanye ibada. Sasa mtume akapiga mfano wa mtu, bila shaka waliopigiwa mfano watakuwa wanamfahamu huyo mtu. Hana nafasi ya kuoga, hana nafasi ya kufua, kwa sababu karefusha safari za biashara. Anachukua mzigo hapa anapeleka kule, kule katoka na mzigo kaleta huku, anatafuta pesa tu yeye. Mtu huyu mfanya biashara, biashara si jambo haramu, ni kitu cha halali kabisa. Ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, Allah amehalalisha biashara.
Kaharamisha riba, miamala ya riba hataki. Lakini huyu mtu mumin anayefanya biashara, kazi ya halali, yamuddu yadaihi ila samai, hufikia pahali kwa haja zake akanyoosha mikono yake juu, anamuomba Allah, ya Rab, ya Rab, asema ewe Mola, ewe Mola, nijalie kadha, nipatie kadha, nikinge na kadha. Yani anaomba. Mtu anafanya biashara, safari za halali, tafuta biashara, anafikia wakati akiwa na haja, anajua wa kuombwa ni Allah, ananyosha mikono kumuomba Allah. Lakini pamoja na kwamba anamuomba Allah, wa mat'amuhu haramu, chakula anachokula huyu mtu cha haramu, wa mashrabuhu haramu, kinywaji anachokunywa huyu cha haramu, wa malbasuhu haramu, nguo alizovaa za haramu. Anaomba Allah, kala haramu, kanywa haramu, kavaa haramu. Fa anna yustajabu lidhalik, ataitikiwa vipi dua zake? Maana anafanya biashara alafu na yamini nyingi, utapeli unaingia ndani yake, anaghushi, anawadhulumu watu kidogo kidogo, anafanya kila makosa wanayofanya watu wa biashara, lakini ni Muislamu, ibada anafanya, hachungi kile anachotafuta, hichi ni haki yangu au si haki yangu, ni halali au si halali, hachungi, ndo kosa lake. Atajibiwaje maombi yake? Zitakubaliwaje ibada zake? Kwa hiyo Allah hakubali vitu vya ovyo ovyo, vikiingia tu utatanishi anavikataa. Pia kuna hadithi amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni hadithi al-Qudusi, anasema yaqulu Rabbu azza wa jalla, amesema Allah mwenye nguvu na utukufu, ana aghna shurakai ani shirki. Allah anasema ana aghna shurakai ani shirki, mimi ni mkwasi wa washirika, sihitaji mashirikiano na yoyote. Yani mimi ninajitosheleza, ni mkwasi mwenyewe, ninajitosheleza, sihitaji msaada, ushirikiano na yoyote kwenye mambo yangu. Faman amila amalan, basi mtu yoyote kati yenu atakayefanya amali yake, ashraka fihi ghairi, kwenye amali hiyo akamuhusisha mwengine pamoja nami. Hata iwe anafanya ibada ninayoipenda, nimeiagiza ifanywe, lakini kwenye ibada hiyo akamuhusisha na mwingine, ninafanya kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya fulani. Ukifanya ibada yako ikawa ina dual target, unawakusudia wawili au zaidi, Allah anasema yeye huwa anajitoa. Faman amila amala, yoyote anayefanya amali yake, ashraka fihi, akamshirikisha akamhusisha kwenye amali hiyo, ghairi, mwenzangu, ananikusudia mimi, anamkusudia na mwingine pamoja na mimi, taraktuhu wa shirkahu, mimi ninaachia hiyo nafasi, ninamuacha huyo mtu mwenye kuabudu na huyo aliyemshirikisha na mimi. Kama kategemea malipo atalipwa na huyo mwingine, mimi silipi. Sasa ni vitu sensitive, mtu anatakiwa awe anaangalia. Kazi zako ziwe neat kabisa, usiingize dhulma ya kuwadhulumu viumbe wenzio, wala usiingize dhulma ya kumdhulumu Mola wako haki yake, maana shirki ni dhulma kubwa. Inna shirka la dhulmun adhim. Umeichukua heshima ya Allah ukaipachika mahala sio pake. Kazi zako ziwe nzuri, kama uko kwa ajili ya Allah uwe ni kwa ajili ya Allah peke yake, usimshirikishe. Kwa hiyo hiyo alihutubia jumla jamaa la watu wote. Sasa anawaambia waumini, maana ndio wanaoambiwa wakasikia.
Wanaoamrishwa wakapokea amri na wakatekeleza. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa hao. Kulu minat-tayyibati, kuleni katika vyakula vizuri vizuri. Kulu minat-tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vyakula vizuri ambavyo tumewapa, tumewaruzuku. Washkuru lillahi, na mumshukuru Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa mnafahamu mko duniani kwa ajili ya kumwabudu yeye, basi kuweni makini kwenye kazi zenu, kwenye amali zenu. Tafsiri ya aya ni kama ifuatavyo. Ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, khitabun lilmu'minin. Khataba almu'minina, Allah hapa amewasemesha, amewahutubia waumini, liannahum alladhina yantafi'una bitawjihati, kwa sababu waumini peke yao katika watu ndio wanaonufaika na maelekezo. Wakielekezwa jambo waumini wanaelekea, wakifahamishwa jambo wanafahamu. Khataba almu'minina, Allah kwa aya hii amewasemesha waumini, liannahum alladhina yantafi'una bitawjihati arrabbaniya, kwa sababu waumini ndio wanaonufaika na maelekezo ya Allah. Wanajua mimi ni kiumbe, yupo muumba wangu, nina mahusiano naye, muungano naye kwa kumwabudu bila ya kumshirikisha. Kwa hiyo wameitwa waumini wakapewa maelekezo. Walmaana, maana ya agizo walilopewa, kulu ya ayyuhal mu'minun, kuleni enyi waumini, minal mustaladhati, katika vitu vizuri vizuri vitamu vyenye ladha. Yani ukiwa una uwezo Allah kakupa, kula vizuri, usijihini, tafuta vyakula bora ule, na utapata afya ya mwili, utakuwa ni mwili bora kabisa, utautuma vizuri kumwabudu Allah kwa ibada za mwili. Kuleni katika vitu vizuri vyenye ladha, wa mataba minar rizqi, na vilivyokuwa visafi vizuri katika riziki za Allah, alhalali, zilizokuwa za halali, alladhi, riziki ambazo razaqakumullahu iyyahu, riziki hizo Allah amekuruzukuni nyinyi. Nafasi ikiwepo, jisikie kula vizuri katika riziki ambazo Allah amekupa. Washkuru llaha, na mumshukuru Allah, au washkuru lillahi, na mushkuru, kumshukuru Allah. Shukuruni kwa ajili ya Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, kama kweli mmejitoa kwa ajili ya kumwabudu yeye peke yake kama alivyotaka. Maana amesema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi sijaumba majini na watu kwa lengo jingine zaidi ya kwamba nilitaka wakae hapa wa pay service kwa ajili yangu, wanitumikie. Sasa kama wewe umelikubali hilo lengo, basi kuwa makini kwenye agizo hili. Kula kwanza vyakula vizuri vya halali, halafu ujitume kufanya amali njema zinazomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya amali njema halafu ukavuruga kwenye riziki, unajiharibia mwenyewe, hatuzikubali amali zako Allah. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, yani washkuru lillahi, shukuruni kwa ajili ya Allah, ala ni'amihi, juu ya neema zake. Washkuru llaha ala ni'amihi, mshukuruni Allah kwa ajili ya neema zake, allati, neema ambazo la tuhsa, kwa kweli ni nyingi, mkiambiwa mziorodheshe ni ngapi, hamwezi kupata idadi yake. Neema za Allah kwenu ni nyingi. Kwa hiyo akikupeni neema yoyote miongoni mwa neema zake, munatakiwa mulipe shukurani. In kuntum, ikiwa nyinyi, takhusunahu bil ibadati, kweli mpo hapa kwa ajili ya kumwabudu yeye peke yake.
Kuweni makini kwenye riski, ikiwa ni kweli mmejitoa, mmekubali kumwabudu yeye peke yake. Wala taabudu ahadan siwahu, na kama mna nia ya kumwabudu peke yake kwenye masala ya ibada, msimuabudu mwingine pamoja naye au mwingine badala yake. Usiseme ninamfanyia Allah swala yangu hii nawafanyia na wengine na fulani na fulani. Usiseme saumu yangu namkusudia Allah lakini nina lengo jingine kwa ajili ya fulani na fulani. Natoa sadaka yangu hii kwa ajili ya Allah lakini na pia ninakusudia na jambo jingine. Hapana. Kama unakusudia kwa ajili ya Allah, iwe kwa ajili ya Allah tu. Usikusudie ibada yako kumfanyia mwingine pamoja na Allah au badala ya Allah. Hataki ufanye hivyo, muabudu peke yake. Halafu kuhusu suala la restriction alizoweka, kasema kuleni vizuri. Kigezo chako wewe cha kujua vitu vizuri ni tofauti na kigezo chake yeye Allah cha kujua vitu vizuri. Wewe ukiona msosi una mafuta mengi kama wa nguruwe utasema anatuonea choyo tu, msosi kama huu tuache. Sasa Allah anasema innama, si vinginevyo, kakuruhusuni mle vyote vizuri vyenye faida. Innama, si vinginevyo, harrama alaikumul maitata, alivyokuharamishieni Allah katika nyama ni wanyama vibudu wanaokufa wenyewe bila ya kuchinjwa. Kutakasika kwa nyama ambayo itakuhalalikia wewe ule, yule mnyama awe kachinjwa, ukatajiwa jina la Allah, ikamwagwa damu yake. Damu ikimwagika inatoka na impurities, vitu visivyotakiwa ndani ya mwili wa yule mnyama. Lakini akifa mwenyewe, kafa kwa kupigwa rungu, kafa kwa kupigwa na mnyama mwingine, kafa kwa kuanguka sehemu ya juu alipofika chini kafa, kafa kwa kubenwa shingo, kama ana uchafu, takataka, sumusumu mwilini zinabaki, ile damu ndo inakuwa imo mle mle kwenye nyama. Mnyama wa aina hii ambaye hakuchinjwa, ile damu yake ambayo ina flow kwa kasi mwilini ikamwagika ikatoka na visivyofaa, hutakiwi ule, hiyo nyama itakuwa ina madhara. Kwa hiyo innama, si chenginecho au si vinginevyo, harrama alaikumul maitata, Allah amekuharamishieni mnyama aliyekufa mwenyewe, huyo hafai kwa maslahi yenu wenyewe. Wadama, na amekuharamishieni damu, imeainishwa katika sura nyingine, au dama masfuha, damu hii ya kutiririka ya kuchuruzika inayotoka kwenye mwili wa mnyama. Usiione chakula ukagida alafu ukaitumia kama chakula, haifai, inabeba mengi damu. Walahma alkhinziri, na amekuharamishieni kutumia nyama ya nguruwe, kwa sababu nayo si salama kwa afya zenu. Kwa hiyo alichokuharamishieni ni kwamba kina madhara na nyinyi, sio wanakuoneeni choyo. Kwa hiyo waumini ndo wanakubali hapa pameharamishwa, sitotumia ili jambo, ni kosa, sitofanya. Kwa hiyo wamesemeshwa waumini hapa, innama, si vinginevyo, harrama alaikumul maitata, amekuharamishieni Mola wenu kula mnyama aliyekufa mwenyewe, yani hakuchinjwa. Wadama, amekuharamishieni kutumia damu kama chakula. Walahma alkhinziri, na amekuharamishieni kula nyama ya nguruwe. Ma harrama alaikum illa alkhabaitha, maana yake Allah hajakuharamishieni isipokuwa vitu vibaya, nanyi kwenu sio vizuri. Kwa hiyo muwe mnafahamu hivyo. Ma harrama alaikum, hajakuharamishieni Allah illa alkhabaitha, isipokuwa vitu vibaya vibaya havina manufaa nanyi. Kalmaitati, kama mnyama aliyekufa mwenyewe, wadami, na damu, walahmi lkhinziri, na nyama ya nguruwe. Wama uhilla bihi lighairi llahi, pia Allah amekuharamishieni kula mnyama aliyechinjwa lakini kakusudiwa Mungu mwingine asiyekuwa Allah. Kachinjwa si kwa kutajiwa jina la Allah, Kachinjwa, anachinjiwa shetani, anachinjiwa mungu wa sanamu, kachinjwa kwa malengo ya waungu wa kishirikina. Allah huyu kamharamisha, hafai naye. Sawa sawa kama mnajua athari yake au hamjui, ameharamishwa. Yani aliposema wama uhilla bihi lighairi llahi, amekuharamishieni pia mnyama aliyechinjwa si kwa ajili ya Allah. Yani maana yake wama dhubiha lil asnami, aliyechinjwa kwa ajili ya masanamu. Fadhukira alaihi isma ghairi llahi, wakati anachinjwa akatajiwa jina lisilokuwa la Allah. Kaqaulihim bismillati wal uzza, kama walivyokuwa wanasema washirikina, wanamchinja mnyama bismillati, kwa jina la Lata. Lata ni sanamu lilikuwa linaabudiwa. Au bismil Uzza, kwa jina la Uzza. Uzza ni sanamu lilikuwa linaabudiwa. Au wengine huchinja kwa ajili ya ahadi zao na mashetani. Sasa mnyama anachinjwa, ukisema tu bismillahi, shetani anakuja juu, simtaki, simtaki, ushamharibu. Sasa huyo hafai, kwamba anakuelekeza umchinje kwa jina la nani, anachinjwa kwa malengo gani? Kama kachinjwa si kwa ajili ya Allah, hafai kwa matumizi ya Muislamu, anakuwa ni mzoga kama mizoga mingine tu. Allah kashamlaani na huyo, hataki muumini amtumie. Hivyo ndo alivyoharamisha. Famani turra, lakini kama mtu kasongeka na njaa. Ittirari ni mtu kuzidiwa nguvu, hana jinsi, lazima afanye hivyo. Famani turra, aliyetenzwa nguvu na njaa, ghaira baghin, hajakusudia kufanya jeuri ya kuvunja sheria kwa maksudi, wala adin, wala hajakusudia kufanya makosa. Yani faman aljaatuhu dharura, mtu ambaye itamsukuma dharura, itamlazimisha dharura, ila akli shay'in min almuharramati, ikampelekea dharura iliyopo mbele yake ale kitu katika vilivyoharamishwa. Kwa hiyo kuna presha nyuma yake inamlazimisha ale kitu kilichoharamishwa. Bishartin, lakini anakula kwa sharti, alla yakuna sa'iyan fi fasadin, asiwe na lengo la kufanya uharibifu. Yani kwa mfano wewe ulikuwa unasafiri na ndege mathalan, ndege ikapata ajali ikaanguka. Coincidentally, mara nyingine inatokezea wanaokuwemo mle wakapona. Imeanguka ndege, lakini kuna mtu kapona. Imeanguka maporini huko, umesubiri msaada, waokoaji wamechelewa, ulivyokuwa navyo vimemalizika, vya kujistiri kidogo chakula. Sasa ukaanza kusafa njaa, hujapata majeraha, lakini njaa inatishia kukuua. Hapo ulipo hujui kusini wala kaskazi, huna chakula, huna kinywaji, mzima uko hai. Sasa njaa ndo itakuua kwa kukosa chakula kwa muda mrefu. Hii sasa inakuwa ni itirari. Hapo bana, kitakachokuwepo mbele unalazimika upunguze makali ya njaa. Kimechinjwa, hakikuchinjwa, mzoga umekufa mwenyewe. Hivi ulivyoambiwa haramu, wewe kujinusuru usife ni muhimu zaidi, ukaongeza sekunde zako za kuishi. Hiyo ndo dharura inayokubalika. Na hivyo ukila tena usiseme unavikomoa vitanikoma leo hivi. Hapana, kula kiasi kwamba tumbo lako liwe lina uzito na uwe una nafasi ya kupumua na uwezo wa kufanya shughuli zako nyingine. Usifanye fujo kwenye kujinusuru huku. Kwa hiyo atakayekuwa kasongeka na njaa inayotishia maisha yake, kipo kilichoharamishwa, anaweza akakitumia hicho akanusuru nafsi yake na kifo.
Wala mutajawizan miqdar alhaja, anapotumia hicho ambacho kiliharamishwa kwa sababu ya ruhusa ya mazingira ya shida, anatakiwa asikiuke mipaka tena zaidi ya haja, atumie kiasi ya haja. Akashaona sasa hivi inatosha, basi inatosha, asubiri msaada tena wa waokoaji. Atakayefanya matumizi ya chakula cha haramu kwa njia hizo, fala ithma alaihi, hata kuwa na kosa mbele ya Allah, hapati dhambi. Akijiacha mpaka akafa atapata dhambi ya kujidhulumu, kama anayejitundika mwenyewe kwa kamba au akajichoma kisu akafa. Jaribu kujinusuru madamu uwezekano upo. Kama hakuna uwezekano, huna namna, ndo utakufa huku unajiona hivyo. Lakini tafuta kadiri ya uwezo wako njia ya kujinusuru, usife kwa njaa. Wakati vitu vya kukunusuru usife kwa njaa vipo, tumia. Faman iturra ghaira baghin wala adin, atakayetezwa nguvu na njaa si kwa sababu ya jeuri au kuvunja sheria kwa maksudi, fala ithma alaihi, atakuwa hana dhambi. Fala uqubata alaihi, Allah hatomuadhibu fil akli, kwa kula kitu ambacho kiliharamishwa. Uhai wake kwa hapo unakuwa ni muhimu zaidi kuliko uharamu wa kile ambacho kaambiwa asitumie. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah atamsamehe kwa sababu yeye ni mwenye kusamehe sana na ni mwenye rehema kwa viumbe wake. Yaghfiru dhunuba, Allah anasamehe dhambi. Wa yarhamu alibada, na Allah anakuwa ni mwenye rehema kwa waja wake, anawarehemu waja wake. Wa min rahmatihi, na katika ishara ya rehema zake, an abaha almuharramati waqtu dharura, amevihalalisha vitu vya haramu wakati wa dharura, katoa ruhusa. Sheria ya dini inazingatia dharura. Umeamrishwa ufunge, lakini pia ikazingatia amri ya kufunga dharura. Huyu mtu kalazimishwa afunge, lakini anaweza akawa mgonjwa. Ugonjwa na kukaa na njaa utamtilifu huyu, atazidi matatizo, tatishia afya yake. Ndo Allah akasema atakayekuwa mgonjwa ale, aje alipe dharura yake ikiondoka. Au atasafiri huyu safari ya halali ya kujikimu kimaisha yeye na familia yake, ni usumbufu sana, ukawa umefunga na huku umo safarini na unabeba mizigo mizigo, ukaambia basi ukiwa safarini, safari yako ya halali, kula upate afya, ufanye safari zako, lakini dharura yako ikiondoka uje ulipe siku ulizokula mchana mwezi wa Ramadhani siku nyingine. Sheria za Allah zinajua dharura. Hata hizi za kidunia wanasema wenyewe no rule without exception. Hakuna sheria ambayo hakuna kitu imekivua ndani yake. Inategemea na mazingira na hali husika na mambo mengine yanazingatiwa kwenye uwekaji wa sheria. Kwa hiyo huyu ambaye kala kilicho haramu kwa sababu ya dharura hana dhambi mbele ya Allah, kwa sababu Allah ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema kwa viumbe wake. Aya inayofuata Allah anasema innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitabi, hakika ya watu, innal ladhina, hakika watu ambao, yaktumuna ma anzala Allahu, wanayaficha maagizo aliyoyateremsha Allah, minal kitabi, kwenye kitabu cha mwongozo. Wanaficha aya za Qur'ani watu wasizijue, hizi msiwasomeshe watu, hizi msiwaambie. Kuna watu wana ubavu wa kufanya hivyo. Sasa watu wanaoyaficha aliyoyateremsha Allah kwenye kitabu ambacho kimekuja watu wakisome, waelewe, wanufaike na yaliyomo ndani yake. Kuna wajanja wenye nguvu wanayaficha. Yani maana yake alladhina yukhfuna sifata nabii sallallahu alayhi wasallam, watu wa kitabu haswa ndo wamefanya kosa hili, wale watu ambao wamezificha sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zilizoandikwa kwenye vitabu vyao, almadhkura, zilizotajwa kwenye aya tulizopitia hapo juu.
Fi Taurati, sifa zake mtume zimetajwa kwenye Taurati. Wa humul yahudu, hawa ni Mayahudi ndo waliochukua hiyo tenda. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas habrul Islam anasema nazalat fi ruasai lyahudi, aya hii imeshuka inawahusu viongozi wa Mayahudi. Hina katamu nata nabii sallallahu alayhi wasallam, walipoficha sifa za mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana alitadbiriwa atakuwaje, atazaliwa wapi, historia ya maisha yake ya awali ya utoto, atakapokuwa kishakuwa mtu mzima, atakapopewa utume yatamfika mambo gani. Imeandikwa historia yake kabla yeye hajaja. Wamepewa watu waliopita ili watakaoishi wakati atakapokuja huyu mtume wasije wakachanganyikiwa, wamuelewe. Sasa kwa sababu hawataki wamkubali, wakubwa wa Wayahudi wakaficha, wakanyofoa zile kurasa, wakaondoa yale maandiko, watu wao wasimtambue kuwa ndo huyu, wasimfuate. Sasa kwenye Uislamu inawezekana wako na watu wanafanya hivyo ndani ya Qur'ani. Huenda ikawa kuna aya hawataki watu wazielewe kwa maslahi yao wao wenyewe ya dunia. Manake yakieleweka mambo fulani, wao hawatotawala kwa raha. Kwa hiyo nataka haya msisome, msiwasomeshe watu. Kwa hiyo watu wa kitabu walifanya hivyo, na watu wa kitabu chetu wako wanaofanya hivyo, kwa maana watu wa kitabu Wayahudi waliandika hasa maandiko kwa mikono yao ndani ya kitabu cha Allah, wakarekebisha, wakafuta, wakaongeza. Wetu sisi wanapotosha kwenye maana, watu wa Qur'ani. Kwa hiyo wanaoyaficha maagizo aliyoyateremsha Allah kwenye kitabu, wayashtaruna bihi thamanan qalila, wakayafanya ni biashara. Kuficha kwao sifa za huyu mtume, walikuwa wanataka hadhi ya dunia, bado wawe wao ndo viongozi, wawaongoze watu duniani. Wakimkubali huyu, inabidi na wao waongozwe na yeye, na wao hawakulitaka hilo, walitaka siku zote wawe juu. Hubu riasa ni kupenda ujuu, ukubwa. Kwa hiyo wakaondosha ili wao wabaki katika nafasi. Kwa hiyo wamefanya hiyo biashara ili wapate wao kuwa wao wako juu katika dunia hii. Yashtaruna bihi, wamefanya biashara wakauza au wamenunua kwa kuzipoteza aya za Allah, thamanan qalila, thamani ndogo ya dunia. Wao wametaka dunia. Ulaika, watu hawa, ma yaakuluna fi butunihim illa naru, hawali katika matumbo yao isipokuwa moto. Wanataka dunia, wale vizuri, wakae pazuri, wawe matajiri. Kwa hiyo mali wanayokula kwa biashara waliofanya, wanakula moto matumboni mwao. Yaakhudhuna badalahu iwadan haqira, wamezitupa aya za Allah, wakachukua badala ya zile aya pato duni. Si wanataka dunia, utajiri, uongozi, hivi vitu duni mbele ya Allah. Wewe kuwa kiongozi, kuwa mfalme kama alivyokuwa Namrudh. Yuko wapi sasa hivi Namrudh? Kuwa kama alivyokuwa Firauni. Yuko wapi sasa hivi Firauni? Na kafanya juhudi za kulinda ufalme wake mpaka akaua watoto wachanga wasio na hatia. Anasema anayezaliwa ua, kwa kuogopea asije akazaliwa mtu atakayekuwa sababu ya kuanguka ufalme wake. Yuko wapi sasa hivi? Kwa hiyo wanatafuta kitu chenye thamani ndogo kwa kukipoteza kitu ambacho ndicho chenye thamani kubwa. Yakhudhuna badalahu, wamepoteza aya za Allah ambazo ndo zina thamani kubwa, wamezifanya ndo pesa ya kununulia kitu duni cha dunia. Aiwadhan haqira, wamechukua kitu hakiri, kitwevu sana, min hitami dunia, katika mapato, mavuno, mafao ya dunia. Wewe kuwa mfalme muda wote utakaoishi, kula vizuri muda wote utakaoishi, Usiumwe hata siku moja kwenye maisha yako, ustarehe. Siku zako zinahesabika, zitaisha tu, utakufa. Sasa waliofanya biashara hii, Allah anasema ulaika ma yaakuluna fi butunihim illa an-nar, hawa hawali matumboni mwao isipokuwa wanakula moto, wanakula moto kwenye matumbo yao. Ulaika ma yaakuluna fi butunihim illa an-nar, hawa hawali katika matumbo yao isipokuwa moto. Yani innama yaakuluna naran, hizo anasa zao na vizuri wanavyovitaka vya dunia wanakula moto. Taajaja fi butunihim yauma alqiyama, utakuwa unaripuka unarindima kwenye matumbo yao siku ya Kiyama. Sasa hivi wanakula chakula wanavyoona, lakini siku watakapokufika siku ya Kiyama moto utawaka kwenye matumbo yao. Lianna akla dhalika almali, kwa sababu kula mali aina hiyo alharami, ambayo ni haramu, yufdhi bihim ila nar, inawapelekea waingie motoni. Kwa hiyo watakula kile chakula ambacho kikifika tumboni kinatokota, kinachemka. Leo kala kuku wake, nyama na nini na nini, lakini siku ya Kiyama atakuwa anakula moto unamuwakia tumboni. Wala yukallimuhumullahu yawma alqiyama, wala watu hawa hatosema nao Allah siku ya Kiyama. La yukallimuhumullahu yawma alqiyama, Allah hatosema nao siku ya Kiyama. Yani la yukallimuhum kalama ridha, Allah hatosema nao maneno ya kuonyesha karidhika nao, maneno mazuri, haongei nao lugha njema. Kama yukallimu almu'minin, kama atakavyoongea na waumini. Watu wa aina hii Allah hataongea nao kama anavyoongea na waumini. Bal yukallimuhum kalama ghadabin, lakini atasema nao maneno ya ghadhabu, atasema nao akiwa kakasirika nao. Sasa maneno ya aliyekasirika mnayafahamu. Kakaulihi, kama kauli yake Allah atakayosema na watu makafiri kama hao, atawaambia ikhsau fiha wala tukallimuni, wataomba watolewe motoni warejeshwe duniani wakayatekeleze yale ambayo waliyakataa mwanzo. Wataomba muda wa ziada. Allah atawaambia baada ya muda mrefu wa maombi yao, ikhsau fiha wala tukallimuni, nyamazeni kimya, msinisemeshe, sitaki kusikia neno. Sasa si maneno ambayo ya mtu aliyeridhika, si maneno ya aliyeridhika. Maneno kama haya atasema nao watu, wanaita watu wa mjini makavu live. Atasema nao hivyo hivyo maneno yasiyoridhisha. La yukallimuhum yauma alqiyama, la yukallimuhum Allahu yauma alqiyama, Allah hatosema nao maneno mazuri siku ya Kiyama. Wala yuzakihim, wala hatowatakasa, yani la yutahiruhum min danasi dhunubi, hatowatakasa kutokana na taka za madhambi yao. Waumini watatakaswa, watakuwa wasafi, wao watabaki na yale yale makosa yao, kutu za makosa yao zitakuwa zimebaki nao. Walahum adhabun alimun, na watapata adhabu inayo maumivu makubwa, adhabu inayouma. Walahum adhabu mu'limun, watapata adhabu inayo machungu. Wa huwa adhabu jahannam, na hii ni adhabu ya moto wa jahannam. Ulaika, watu hawa waliofanya makosa kama haya, alladhina ishtarau dhalalata bilhuda, ni watu waliofanya biashara mbaya, wamenunua upotofu kwa uongofu waliopewa. Ishtarau, wamenunua, adhalalata, wameununua upotofu, bilhuda, kwa kutumia uongofu waliopewa. Yani wao walipewa uongofu, ule uongofu wakauona hawauhitaji, wakautupa ule uongofu ili wapewe upotofu. Kama mtu anayekuwa na pesa, pesa kahangaika kaichuma kwa tabu, lakini kuna siku kuna kitu kingine anakihitaji, inabidi atoe ile pesa apate hicho kitu kingine.
Kwa hiyo na hawa watu walipewa uongofu, waongoke wawe watu wema, wakaona kuna kitu tunakitaka, raha ya dunia, tutaipataje? Huu uongofu huu hautupi raha ya dunia, tuutoe huu uongofu tupate zile raha za dunia. Ndo biashara waliofanya. Ishtarau dhalalata, wameununua upotofu kwa gharama, ulikuwa umewekwa mbali nao, wakautaka wakaununua. Thamani walioitumia kununulia alhuda ni ule uongofu waliopewa. Wameletewa mtume, wamepewa kitabu, wakaona hivi sio ishu kwetu, tunataka kile. Kwa hiyo wamefanya jambo baya mno. Ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda, hawa ni watu ambao wamenunua upotofu kwa uongofu. Yani akhadhu dhalalata, wamechukua upotofu uliokuwa umetengwa kando nao, badala alhuda, badala ya muongozo waliopewa na kusitizwa, shikamaneni na huu. Walkufra, wameununua ukafiri ambao ulikuwa uko kando, uko mbali nao, badala alimani, badala ya imani walioshibishwa. Wameitupa imani wakautafuta ukafiri, wameutupa uongofu wakaenda wakautafuta upotofu. Wamefanya biashara mbaya. Ishtarau dalalata bilhuda, wamenunua upotofu kwa kuutupa ule uongofu waliopewa. Wal adhaba, na wameinunua adhabu, adhabu ilikuwa mbali nao. Washtarau aladhaba bilmaghfira, wamenunua adhabu kwa kutupa ile fursa ya kuomba msamaha. Mtu akikosea makosa, si anaambiwa atubu makosa yake? Si anaambiwa aombe msamaha? Ukiomba msamaha na ukakubaliwa maombi yako, si ushakuwa salama? Sasa hii fursa waliopewa, ombeni msamaha basi, tubieni, jirekebisheni. Wamebembelezwa we duniani, fursa hii wakaona haitufai, wakaitupa. Msamaha wakaukataa, wakanunua adhabu. Wamenunua adhabu. Thamani ya kununulia adhabu ni ile fursa waliopewa waitumie ya kuomba msamaha. Wameununua upotofu, thamani walioitumia kununulia upotofu uliokuwa mbali nao ni uongofu, hidaya waliopewa. Ishtarau dalalata bilhuda wal adhaba bilmaghfira, wamenunua upotofu kwa uongofu na wameinunua adhabu kwa msamaha. Ile fursa ya kuomba msamaha wakaipoteza, wakanunua adhabu. Wastabdalu aljahima biljanna. Vigezo hivi, lugha iliyotumika wamebadilisha. Walipewa njia, wakiishika wanatokezea janna, peponi, wakasema hatutaki kwenda huko, wakashika njia nyingine ya kuwapeleka kwenye jahim, moto. Kwa hiyo wenyewe wameona bora waende motoni, wamekataa njia ya kwenda peponi. Fama asbarahum ala nari, hawa watu wana ustahimilivu gani wa kukaa motoni? Wana ujasiri gani maana yake wa kwenda kuvumilia maisha ya motoni muda wote usiokuwa na mwisho? Ma ashadda sabruhum ala nari jahannam, hawa watu basi wana miili mizuri, ni wavumilivu sana kwenda kukaa kwenye moto wa jahannam. Kiumbe binadamu anayejipenda kapewa jambo lenye manufaa hakulitaka, akaenda akatafuta jambo kwa ridhaa yake ambalo halina manufaa na yeye. Wa huwa taajibu lilmuminin, lugha iliyotumika inawataka waumini wastaajabu kwamba kuna mtu kweli hufanya maamuzi kama haya kwa maksudi, mtu mwenye akili timamu. Hebu kama una imani staajabu kwamba kuna watu wanathubutu kusema Mola wangu, naomba hapa duniani mimi unipe ninachokitaka, alafu tena nikifika huko wewe utahukumu unavyotaka. Nipe duniani hapa ninachokitaka, alafu nikirudi huko kwako wewe utahukumu unavyotaka. Taajabu kwamba kuna watu wenye ujasiri kiasi hichi wanasema haya maneno aidha kwa kuyatamka au kwa lugha ya vitendo, lakini lugha ya vitendo ni lugha fasaha zaidi kuliko maneno ya kutamka.
Wa huwa taajibun lilmu'minina min jur'ati ulaika alkufari. Hii ni lugha ambayo inawataka waumini washangae, wastaajabu ujasiri wa hawa makafiri, ala iktirafi anwa'i almaasi, jinsi walivyopania hapa duniani kufanya namna mbalimbali za maasi, na wanajua yatawapeleka motoni. Kila jambo baya wanabuni, wanalisimamia kwa nguvu yote. Sasa hivi hapa bwana, hakuna kuoana wanawake kwa wanaume, wanawake kwa wenyewe kwa wenyewe na wanaume wenyewe kwa wenyewe. Watu wanapanga hayo na wanayasimamia. Utashangaa hawa watu wakoje, lakini ndo chaguo lake mtu. Fama asbarahum ala nari, wana ujasiri gani wa kwenda kuvumilia maisha ya motoni watu kama hawa, kwamba wanafanya namna mbalimbali za maasi kwa maksudi na wanajua matokeo ya kufanya maasi yatakuwaje baadaye. Thumma qala taala, alafu Allah mtukufu akasema, mubayyinan sababan nakali wal adhabi, amemalizia Allah kwa kubainisha sababu ya hayo mateso na adhabu aliyowaandalia. Dhalika, watakwenda motoni. Dhalika, maamuzi hayo ya Allah aliyowaamulia, bi anna Allaha nazzala alkitaba bilhaqi, ni kwa sababu Allah hichi kitabu kakiteremsha sio kwa upuuzi, ni kwa haki. Aliyoyaahidi humo yote ni kweli na atayatendea kazi. Sasa mtu kashaambiwa ukifanya hili ninakupeleka motoni. Sasa wewe unabipu, unafikiria hawezi kufanya. Kitabu alichokiteremsha Allah na maelekezo aliyoyaweka humo, haya ni kweli, hajatania. Kwa hiyo atakayefanya la kumpeleka motoni atakwenda kweli motoni, na atakayejituma kulifanya la kumpeleka peponi atafanikiwa aende peponi. Hichi kitabu kimeteremshwa kwa haki. Kwa hiyo yaliyomo humu yatatendewa kazi kama yalivyozungumzwa. Dhalika, Allah ameamua hivyo alivyoamua. Sasa sema kwa nini viumbe wake kawaumba mwenyewe alafu akawachome moto? Ndiyo, kishaleta instructions zake mapema. Dhalika bi anna Allaha nazzala alkitaba bilhaqi, hayo ni maamuzi yake, kwa sababu Allah amekiteremsha kitabu kwa haki na yaliyomo humo ndivyo atakavyoyatendea kazi. Dhalika aladhabu alalim, adhabu hiyo waliopangiwa yenye machungu, bisababi anna Allaha anzala kitabahu, ni kwa sababu Allah alishateremsha kitabu chake na haya mambo kayatolea taarifa mapema, kawataka watu waja wake wajiandae. Kitabu chenyewe ni At-Taura, kitabu cha Taurati kimeelezea kila kitu. Watu wamekiharibu, lazima waadhibu kwa kukiharibu kitabu chake. Vitabu wanavyotunga wenyewe wanaviwekea kinga, nasema haki za kunakili kitabu hichi zimehifadhiwa mpaka kwa idhini ya mtungaji. Sasa wewe chukua kitabu cha watu kitoe kopi uangalie, wakujue wenyewe bila ya idhini yao, kama dunia hukuiona chungu hii. Sasa kitabu cha Allah nani kakuruhusu ukirekebishe kisomeke unavyotaka wewe badala ya alivyotaka mwenyewe? Kitabu kakiteremsha kwa haki. Bibayani alhaqi, amekiteremsha kitabu cha Taurati kwa kubainisha haki. Fakatamu, wakakificha ile haki, wakaificha. Waharafu ma fihi, wakayabadilisha yaliyokuwemo ndani ya kitabu cha Allah. Kwa hiyo wanastahiki adhabu. Wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi, na hakika ya watu waliohitilafiana kuhusiana na maagizo ya kitabu, yani innal ladhina ikhtalafu fi ta'wilihi wa tahrifihi, watu waliohitilafiana katika tafsiri ya maandiko ya kitabu na vile walivyokirekebisha, la fi shiqaqin ba'id, wako katika upotevu wa mbali na haki. Wametia mikono yao ndani ya kitabu cha Allah, wakarekebisha, wakaingiza maneno mapya, wakatunga aya mpya, nyingine wasizozitaka wakazifuta. Wanafuta aya alafu wanaweka aya nyingine ya mawazo yao ya kichwani isomeke kama wanavyotaka. Sasa watu waliopo wanaambiwa hichi ndo kitabu cha Allah, maandiko humo yaliyomo ni matakatifu. Kumbe akili za watu wanywaji ulevi, wamekunywa ulevi mara mbili, ulevi wa pombe na ulevi wa kupenda starehe ya dunia, wakathubutu kurekebisha mpaka kitabu cha Allah. Kwa hiyo atawaadhibu. Usije ukashangaa kwa nini awaadhibu viumbe kaumba mwenyewe na yeye ana uwezo wa kila kitu, si angewazuia tu wasifanye makosa? Hapana, kaleta kitabu kwa haki na aliyoyaandika humo atayafanyia kazi. Yaani maana yake, wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi, wale waliokhitilafiana kuhusiana na maandiko ya kitabu, la fi shiqaqin ba'id, wako katika upotevu wa mbali. Fi khilafin ba'idin anil haqi wassawabi, maadamu wamekirekebisha kitabu, hata wakikiita cha Mungu, waite neno la Bwana, hawa watakuwa wako katika khitilafu iliyoweka mbali na haki. Alilolitaka Allah silo wanalolisoma wao sasa. Wameambiwa wasizini, wao zinaa ndiyo hobi yao. Wameambiwa wasidhulumu, dhuluma ndo sehemu ya kupatia maisha bora kwao. Wamekatazwa mengi, wanafanya tofauti, hali ya kuwa wanasema wanacho kitabu na wanamwamini Bwana na wanategemea wakifa warisi ufalme wa mbinguni. Ina maana mwenyewe atakuwa hayupo, watarisi wao ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo wamejitengenezea mazingira, wamepotea, wako mbali na haki. Mustaujibu li ashaddi aladhabi, kule kuwa kwao mbali na haki kuna wawajibishia wapate adhabu kali, kuna wawajibishia wapate adhabu kali. Walichoagizwa sicho walichotenda. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, nazalat hadhihi alayatu fi ruasai lyahudi, aya hii nayo imeshuka kuhusu viongozi wa Mayahudi kwenye dini yao ya Uyahudi. Kaabu ibn al-Ashrafi, mmoja anaitwa Kaabu ibn al-Ashrafi, walikuwa wanaishi Madina hawa. Wa Malik ibn Saif, na mwingine anaitwa Malik ibn Saif. Wa Huyay ibn Akhtab, mwingine anaitwa Huyay ibn Akhtab. Kanu yaakhudhuna min atba'ihim alhadaya, hawa mabwana walikuwa wanachukua zawadi kutoka kwa wafuasi wao. Falamma bu'itha Muhammadun alayhi salam, alipoletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa utume, khafu inqitaa tilka almanafia, waliogopea yale manufaa wanayoyapata, zile posho posho, kodi kodi wanazochukua kwa waumini wao, wakaogopea huyu jamaa atazipiga marufuku hizi, atatuangusha, tutaadhirika. Ndio wakatengeneza misimamo ya kwamba dini yao wailinde, waigadi, ionekane haikubaliani na dini ya Muhammad, na Muhammad siye mtume aliyekuwa anasubiriwa. Kwa hiyo ni watu wachache walikaa wakatengeneza mpango wa wadhibiti wafuasi wao, ndo wakawarekebishia kitabu kisomeke tofauti na ilivyokusudiwa. Fakatamu amra Muhammadin, kwa hiyo marekebisho walioyafanya wakazificha zile sifa za Muhammad na utume wake, ili wafuasi wao wasije wakamfahamu huyu ndo mtume wenyewe. Ndio maana wakang'ang'ania kumtusi, kumtukana, kusema huyu siye, hivi na hivi, wawalinde watu wao wasije wakapotea wakamfuata. Wa amra sharaihi, walifanya juhudi ya kuficha baadhi ya sifa ili kumpinga mtume mwenyewe na kuzikataa sharia atakazopewa kwenye kitabu chake. Fanazalat, ndio maana ikateremka, innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitabi, watu wanaoyaficha aliyoyateremsha Allah katika kitabu. Wayashtaruna bihi thamanan qalila, na wakawa wananunua kwa kuficha kwao huko thamani ndogo ya yale mapato, manufaa ya dunia. Ulaika, watu hao, ma yaakuluna fi butunihim ila nar, hawali katika matumbo yao ila moto. Si unajua dini nyingine ni dini za biashara. Wewe ukiwa kiongozi wa dini na ukafungua nyumba ya ibada, yani wewe tajiri. Hawa watu huku chini waumini, wewe wanakuchangia kila siku, kila siku wanakuchangia. Kwa hiyo wewe unakuwa na maisha zaidi kuliko wao. Wao wanakuthamini, wanakupenda, wanakunyenyekea, wanakutii kiongozi wao, lakini na wewe ndo umejiweka katika urahisi pale. Ukiwa na nyumba ya ibada sio mchezo kwa watu wa dini nyingine. Nyumba hizi tu ndo zinakuwa huna fursa hiyo.
Wala jamaa watalalamika. Lakini kwa dini nyingine, kuwa na nyumba ya ibada we tajiri. Sasa hichi ndo walichokifanya watu kwenye hizo dini zao, ni dini za kutafutia maisha mazuri tu. We ukiwa juu ndo uko juu tu, neno lako kwa watu wengine sharia. Lakini kwenye dini yetu haiko hivyo, lazima watakuhoji, hebu tupe dalili. Wale jamaa hawataki uwahoji hivyo, wanakuambia we ushapandwa na pepo mchafu zamani, hutakiwi uulize. Umefahamiana? Kwa hiyo sababu ilikuwa ndo hiyo, ni watu kutaka kwao dunia, wakaficha ukweli na wakakhiari bora waende motoni, wakaikataa njia ya janna, njia ya peponi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vizuri tulivyokuruzukuni. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, na mshukuruni Allah kama kweli mmekubali kumwabudia yeye peke yake. Innama harrama alaykumul maitata, hakika alichokuharamishieni Allah ni kula mizoga, nyamafu, mnyama aliyekufa mwenyewe, na ni kwa sababu hana maslahi kwa afya zenu. Wadama, na amekuharamishieni damu, msiifanye damu kwenye matumizi ya chakula kwa sababu haina tija kwenye afya zenu. Walahma alkhinziri, na nyama ya nguruwe amekuharamisheni kwa sababu nguruwe hafai kwa afya ya binadamu. Wama uhilla bihi lighairi llahi, pia amekuharamishieni kula mnyama aliyechinjwa si kwa ajili ya Allah, huyo hamtaki yeye, Allah kamkataa, msitumie. Faman iturra, atakayetenzwa nguvu na njaa, ghaira baghin wala adin, si kwa sababu ya jeuri na kuchupa mipaka, fala ithma alaihi, hata kuwa na dhambi kunusuru afya yake au uhai wake kwa kutumia vilivyoharamishwa kwa dharura. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe mwenye rehema. Innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu, hakika ya watu wanaoyaficha aliyoyateremsha Allah, minal kitabi, katika kitabu, wayashtaruna bihi thamanan qalila, kwa kuficha yaliyoteremshwa wananunua thamani ndogo ya dunia, wanatupa haki kwa kutafuta thamani ndogo ya starehe ya dunia. Ulaika ma yaakuluna fi butunihim ila nara, hizo hela wanazokusanya na wakatumia hawali katika matumbo yao ila wanakula moto. Wala yukallimuhum Allahu yauma alqiyama, wala Allah hatowasemesha maneno mazuri siku ya Kiyama. Wala yuzakihim, na hatowatakasa kutokana na makosa yao. Wala hum adhabun alimun, na watapata adhabu yenye maumivu. Ulaika alladhina ishtarau dalalata bilhuda wal adhaba bilmaghfira, hawa ni watu ambao wamenunua upotofu kwa kuupoteza uongofu waliopewa. Wameufanya uongofu ndo hela ya kununulia upotofu. Wal adhaba, na wameinunua adhabu bilmaghfira, kwa kuipoteza fursa ya kuomba msamaha waliopewa. Hawakutaka wasamehewe, wametaka wastareheshwe duniani. Fama asbarahum ala nari, wana ujasiri gani wa kuvumilia kukaa motoni hawa? Dhalika bi anna Allaha nazzala alkitaba bilhaqi, atawaadhibu motoni kwa sababu Allah hichi kitabu alikiteremsha kwa haki. Sasa wao wamekipotezea malengo. Wa inna Allaha wa inna alladhina ikhtalafu fil kitabi, na hakika ya watu waliokhitilafiana kwenye kitabu, yani wame create difference, wakawagawa watu makundi, wote wakawatoa kwenye lengo, wakawatia vizani. Waliotengeneza ikhtilafu kwenye kitabu, la fi shiqaqin ba'id, wako katika upotevu wa mbali kabisa na haki. Kama kwetu kwenye Qur'ani, Qur'ani inatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, lakini kuna watu wenzetu wengine wao ndo wanatengeneza hizo farka, ndo dili kwao. Utakaje na akina fulani, utakubaliwa vipi ibada zako? Sasa mtu anawekwa kwenye kitengo fulani, ambia weka hapa hapa, panatengenezwa farka, makundi hayana tija yoyote. Qur'ani inasema wa makhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, chochote mtakachohitilafiana kwenye maisha yenu hukumu yake kwa Allah ipo tu, rudini kwenye kitabu. Kitabu kipo. Watu hawataki, wanatengeneza hizo hitilafu, na kila mwenye kikundi chake anaambiwa huruhusiwi kukaa na akina fulani. Kama hamkukaa pamoja mkajadili tofauti zenu, mtazirekebisha vipi?
Nameambiwa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli, kama mtakhitilafiana kwenye kitu, kwenye chochote ndani ya dini yenu, rejesheni, chukueni kumbukumbu kwenye kitabu cha Allah na mwenendo wa mtume wenu. Kama hamkupakaa pamoja mkapeana hoja, mimi nimesema hivi kwa hoja hii na dalili hii, mpaka mkafikia maamuzi, mtatatua vipi matatizo yenu? In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, tumieni mbinu ya kutatua matatizo yenu kwa kwenye kitabu na kwenye sunna ya mtume, kama kweli mmemwamini Allah na mnaamini siku ya mwisho. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Kwa hiyo hichi walikifanya watu wa kitabu na wengineo miongoni mwetu wanayafanya yale yale ambayo wameyafanya watu wa kitabu, na hayo ndo hukumu yake inatishiwa hapa, utakwenda kwenye adhabu, waliyadhu billahi min dhalik. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini ni Muislamu, committed Muslim, ila akazungumza neno akasema, mimi siwezi kufunga Ramadhani kwa sababu kuna mwanamke ananisumbua akili yangu, kaiteka akili yangu, na kadiri ninavyozungumza naye huyu mwanamke hakubaliani na mimi. Kwa hiyo nadhani kwamba hata nikafunga Ramadhani, maana yake kwamba akili yangu zaidi itakuwa inakuwa concentrated na watoto. Kwa hiyo huku sipo zaidi, kwa hiyo sitoweza kufunga Ramadhani kwa sababu ya jambo. Sasa swali langu mimi ustadhi ni hivi kwamba je, huyu ameremain kwenye Uislamu kwa sababu ya kauli yake hii au yuko out na Uislamu? Hilo ni swali langu la kwanza.
Jawabu yake kabla hujauliza jengine, maana ukiniuliza jengine hili litatoka. Jawabu yake Allah amesema, alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Nyinyi munaofahamu jukumu lenu la hapa, jilazimisheni kuzigadi, kuzilinda nafsi zenu zibaki kwenye mwongozo wa Allah. Aliyepotea hatowadhuru nyinyi kwenye dini yenu ikiwa mmekaa kwenye hidaya, kwenye uongofu. Nyote marejeo yenu ni kwa Allah, huko wataenda kukupeni taarifa ya kile ambacho mlikifanya hapa duniani. Sasa usijadili sana vitu kama hivyo. Kama ni mtu wako unamuweza, basi mpe nasaha tu na utegemee jibu lolote atakalokujibu. Usiwe mgomvi, mwambie hewa. Umefahamiana? Usiwe na utamaduni wa kujadili huyu kafanya hivi, yukoje, kapatia hapana. Umefahamiana? Ulimwengu wa sasa watu wako huru, na kuingilia kati uhuru wa mtu mwingine unatafuta kesi. Kwa hiyo leave him alone, achana naye, angalia ya kwako. Ushauri wangu. Haya, naam. Wewe kama wewe usije ukafanya hivyo, unaona? Lakini yeye kafanya hivyo, mwache. Atapata mtu atamnasihi au atamuelekeza, wanaweza kukaa wakafanya discussion, sawa. Lakini usijadili jadili mambo ya mtu mwingine, hasa kwenye wakati wetu huu unajitengenezea kesi. Naam, haya twende jengine.
Swali lingine ni kuhusiana na hichi kuchinjwa kilichochinjwa li ghairi Allah, na tukasema hata kwa mfano pengine kuku yule ambaye amechinjwa kwa ajili pengine ya mizimu, mashetani na kadhalika, kwa maana yule hafai kuliwa, lakini kwa sababu pengine hakuchinjwa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ila swali langu liko hapa, wakati mwingine mtu anaweza akakwambia bwana, huyu kuku ingawa amechinjwa kwa ajili ya mizimu, lakini huyu kuku alipochinjwa imepigwa bismillahi. Kama ingelikuwa pengine batili, kwa sababu inaweza ikapigwa uganga mpaka ushamaliza, jamaa akatoka na kuku pale akamkata kwa nani kwa mdomo, kwa meno.
Kwa meno.
Yule alikwambia kwamba yule inawezekana kwamba inafaa kuliwa, lakini yule kuku ambaye tayari uganga umeshapigwa umeshamaliza, jamaa anaambia twende kakuchinjie kuku wetu, kafika pale kapiga bismillahi rahmani rahim akamchinja. Kwa huyu anasema kwamba yani huyu inafaa kuliwa. Sasa
Nafikiri haya iko wazi. Imekatazwa kwa mu'min kula nyama aliyechinjwa si kwa kutajiwa jina la Allah, lakini kwa uganga wetu wa kawaida watu wanatafuta kitoweo tu, pengine mganga anataka kitoweo nyumbani, na pengine atakwambia mwenyewe hebu mchinje. Unamchinja vizuri, unajiridhisha nimemchinja hasa Kiislamu, hajaharibika. Lakini kuna watu wana itikadi zao za imani zao za dini, wako fahamu kabisa kwenye mambo yao. Anachinjwa hasa kwa ajili ya Lata kama hivyo zama hizo, anachinjwa hasa kwa ajili ya Hubal, Anachinjwa kwa ajili yule hafai. Lakini hawa sasa hivi wanasema wanaganga njaa tu. Anachinjwa vizuri, ukijiridhisha kachinjwa vizuri, kula. Naam.
Shekhe, mimi nilikuwa nauliza hivi karibuni, siku za kati hapa nyuma, kuna kijikundi fulani katika dini tulisikia kinaitwa Salafi.
Inaitwa?
Salafi. Kuna watu fulani wanajiita Salafi kwenye mitandao kule, nikiingia YouTube kule, wale Salafi wanapoona mimi mara nyingi sana wamekaa katika namna ya kukosoa wengine, yaani kwamba wao wanaangalia sehemu penye madhaifu, wanakuwa wanakosoa, wanakuwa wanafahamisha, sielewi, lakini wanakuwa wana, kwa kifupi ni kwamba wanaangalia kwenye madhaifu, wao ndio wanamolenga mtu. Kama kuna mtu kafanya ibada sivyo au kaongea sivyo, wao humwendea moja kwa moja wakamfahamisha. Je, hawa salafi wanafanya vile ni halali kwanza? Alafu pili, je, hawa ni dhehebu ama ni kikundi tu kime?
Kwenye dini kusema sijui si upumbavu. Kwa hiyo na mimi swala hili sijui jawabu yake. Utanisame. Sijui. Kwa sababu mimi ninavyofahamu sote sisi tunatakiwa tufate mwendo wa salafu salih. Salafu ni watu waliotutangulia kwenye dini, ndio wanaoijua hiyo dini, wale walioishi na Mtume na waliokuja baada ya hapo na waliokuja baada ya hapo. Huwezi kuibuni dini na ibada zake kwa mitindo ya wakati na mazingira tulionayo sasa hivi. Kwa hiyo mtu akikufahamisha kosa lako, akikupa hoja na dalili, ndio tulichoambiwa tuamrishane mema na tukatazane mabaya. Sasa haya mambo mengine kama yanakuwa kwenye akili yangu siyaelewi elewi, ndio kasema jawabu sina. Lakini tunatakiwa tufate mwendo wa wale wa awali. Wale ndo walipatia, maana ndo waliishi na Mtume. Na bahati nzuri wametutendea haki. Watu wameandika maandiko yako, tunasoma vitabu. Sasa ukiambiwa hili sio kwa hoja hii na hii, usiwe mbishi. Madam hoja imenyooka na wewe mwenyewe umeiona, sio tatizo kufanya hivyo.
Lakini sasa inakuwa mtindo wanaotumia manake kwamba kwenye mtandao, manake mtu kama akikosea kwenye mtandao.
Sasa mitandao si ndo wakati wetu wa .com, ndugu yangu. Ni kama vile ambavyo nimemjibu mwenzako, wewe angalia la kwako. Ukiona watu wanajadiliana sana, kwanza Mtume kakataza mtu kusoma ili apate uwezo wa kufungua jidali. Kujadiliana sio tabia nzuri. Mfahamiana, soma ufahamu. Ukishafahamu utakuwa na ufanisi wa kufanya kuendea majukumu yako ya kiibada. Lakini pia unaweza ukasoma na ukafahamu, akakujia mtu akakwambia umekosea, hata kuonyesha kosa lako liko wapi. Makosa yanajulikana na aliyepatia ya haki yanajulikana, utapata faida. Kwa hiyo usiwe mbishi na usiingie kwenye mijadala ya batili ambayo inazaa shari, haitengenezi. Kwa hiyo wewe jicheki mwenyewe, jitahidi kwa kadiri ya uwezo wako, soma, na utakapokuwa unasoma na kufahamu utabadilika katika utendaji wako, utafanya kwa ufanisi, kwa sababu unacho kigezo au mwongozo. Unafanya jambo wakati una uhakika nalo, umelisomea. Wallahu a'lam. Itoshe kwa leo maswali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana zidna ilma wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.